It's either uko katika dini ya haki au uko katika dini ya batili, utajaza mwenyewe, kwa sababu akili, fahamu zote unazo wewe mwenyewe, utakuwa ni mwenye kujaza. Sasa kwa sababu ya muda, ni lazima tuwe ni wenye kugusia vipengele kadha wa kadha.
Katika dini iliyo sawasawa.
Unaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, bimaana wewe maisha yako, uelekeo wako uwe unaandamana, unanasibishwa na ile dini ambayo iko sawasawa. Unaposikia sawasawa, basi jua kuna nyingine ambayo si ya sawia. Sasa wewe uamue, mimi nitatenda ya sawa au nitatenda yale ambayo si ya sawia. Teremka.
Inasema ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Maana hiyo dini iliyo sawasawa ni katika maumbile, ndio katika umbile ambalo Mwenyezi Mungu kawaumbia watu, kwa sababu Mungu hawezi akawa ni chizi awaumbe wanadamu awache watapakae katika uso wa dunia asiwape na mwongozo. Huyo Mungu atakuwa amechanganyikiwa. Lazima, kwa sababu anapowaumba hao wanadamu, hata wewe katika nyumba yako unapomuoa mke na mnapoanza kupata watoto, unawaambia hawa watoto, masharti ya nyumba yangu ni kadha wa kadha wa kadha, atakaye yakataa na amtafute baba mwingine. Kwa hivyo ule mtoto ataamua, mimi nikubaliana na make, ametuumbia dini iliyo sawa sawa. Sasa wewe ndo ufuate, kwa kuwa umbile lako linakubaliana, linashibiana na katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, utekeleza alivyoamrisha, au kataa ufuate yale mengine. Una khiari, kwa sababu kila kitu kinakuja, it's either uko sawia au uko kushoto. Ndio maana hata mkono kuna wa kulia na wa kushoto, na kila kitu kina sababu yake. Teremka baba.
Inasema yani dini hii ya Kiislamu
Sasa Qur'ani inatuambia umbile lililo sawa katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu ni umbile linalokubaliana na sheria, itikadi za dini ya Kiislamu. Bima ina maana gani? Ina maana pindi unapozaliwa, mtoto anapozaliwa huwa amezaliwa katika umbile la dini ya Kiislamu, lakini atakapoanza kukua, hasa pale ndo wazazi wake wataamua huyu azidi kuwa Muislamu au huyu tuweze kumpeleka kinyume na Uislamu. Maana whichever way utakavyopea imani yako au dini yako, whichever bombastic names utakazozitumia kupea imani yako, lakini as long as sio katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hizo dini zote zinakuwa zina fall under one category, zinakuwa ni dini feki. Kwa hivyo either uko katika dini ya haki au uko katika dini feki. Mambo ni mawili peke yake. Sasa tunakagua, tunaambiwa toka katika uumbaji, Mwenyezi Mungu amewaumba watu katika umbile la dini ya Kiislamu. Maliza.
inasema hivi inasema hivi, yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Yaani dini ya Kiislamu ndo dini peke yake inayoafikiana barabara na umbile la Mwenyezi Mungu, bimaana na umbile la dini ya Mwenyezi Mungu, bimaana linakubaliana na dini ambayo ni ya sawia kwa mujibu wa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba Uislamu ni dini ambayo kwanza inajitambua katika haya maneno manne. Jambo la kwanza ni dini ambayo iko na jina, na hilo jina limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Si kwamba tumezuka tu tukaanza kujiita, kama vile unapata wengine labda walikuwa wako pamoja, wanapokorofishana unasikia wamechange imani zao, unasikia Umar anajiita the door fellowship, huyu naye anajiita the window fellowship. Ni wao wamejipangia. Lakini Uislamu ni dini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwanza inakubaliana, bimaana ni dini ambayo iko na jina kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Uislamu ni dini ambayo iko na amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi ishi unavyotaka. Hata kama utajilazimisha, bila shaka utakuwa mwenye kukosolewa tu. Utaambiwa hivi unavyotekeleza sivyo, unafaa utekeleze hivi, kwa sababu inaonekana kwamba wewe unaonyesha ulemavu katika uumbaji wako. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo inakubaliana, iko na amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili. Jambo la tatu ni dini ya manabii, ikiwa na maana gani? Manabii wote wamekuwa katika imani hiyo, katika dini hiyo na katika mnasaba huo wakijulikana kama nabii fulani, huyu ni Muislamu. Bimaana ukiona dini nyingine ambayo si ya manabii, basi automatic unajua kwamba hii dini feki. Alafu jambo la mwisho, vitabu vya Mwenyezi Mungu vimezungumzia hiyo dini. Kisha jambo la mwisho kabisa, wafuasi wa hiyo dini wanaitwa kwa jina la hiyo dini.
Yaani kwa mfano sisi ni Waislamu, ukitaka kuniita utasema aje azungumze Muislamu, kwa sababu imani yetu ni ya Kiislamu na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinaitambua kama imani, na tukaitwa kwa jina la hiyo imani na tukanasibishwa na hiyo imani, na ndivyo ilivyokuwa na ndivyo manabii walivyokuwa na ndivyo walivyofundisha. Kwa hivyo ukiona uko na dini ambayo haifuati amri na sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, basi jua moja kwa moja hiyo dini mmejibunia wenyewe, na kama mmejibunia wenyewe, ina maana ni dini ambayo haina malengo na wala haiwezi ikakufikisha katika uzima wa milele. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 2 aya 130, inasemaje baba? Safi.
Inasema hivi: na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Naam. Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu? Amezungumziwa hapo Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu anakubalika pande zote. Ukiuliza Mkristo atakwambia Ibrahimu ni baba wa mataifa. Ukiuliza Muislamu anakwambia Ibrahimu ni baba wa mataifa. Ukiuliza Mkristo anakwambia Ibrahimu ni baba yetu. Ukiuliza Muislamu anakwambia Ibrahimu ni baba yetu. Hapo ndipo nachukulia point kwa sababu ya muda haraka haraka. Hapo kwa Ibrahimu huyo ambaye ndiye baba wa mataifa, Mwenyezi Mungu anazungumza habari zake vipi? Endelea.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Ndiyo. Yaani ni mtu yupi yule ambaye atakuwa na jeuri ya kujitenga na mila ya Ibrahimu akawa ni mwenye kuichukia dini ya Kiislamu? Ina maana gani? Kwa lugha nyepesi, ukiona mtu ana chuki dhidi ya Uislamu, huyu ni mtu ambaye ameitia nafsi yake katika upumbavu. Kwa maana, kwa lugha nyepesi ya kufahamika, huyu mtu mpumbavu. Ina maana gani? Hauwezi ukauchukia Uislamu kwa sababu yoyote ile, ila nafsi zako, akili zako zimepumbaa. Katika kutokamana kule kupumbaa, ndio pale unaambiwa isipokuwa yule aloitia nafsi yake katika upumbavu, huyo ndio atauchukia Uislamu. Kwa sababu gani? Teremka.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Mwenyezi Mungu anasema na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Huenda mtu atakaposikia neno sisi akaanza kusema kwa hivyo hapa Mungu alikuwa ni zaidi ya mmoja, ndio maana anasema tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Bali sivyo, Mwenyezi Mungu anatumia ule wingi wa kujitukuza. Katika kutumia wingi wa kujitukuza anasema kwa hakika. Inapokuja katika mantiki ya Kiswahili neno hakika ni kwamba halina mushkili wa aina yoyote. There is no doubt. Sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Mwenyezi Mungu ndiye kamchagua. Safi.
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Na kwa hakika yeye Ibrahimu akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye kamchagua, ndiye kamlingania, ndiye kamfahamisha na ndiye kamuongoza katika imani. Katika kumuongoza katika imani amemchagua yeye, amemfanya awe ni mtu bora kabisa. Sasa huyo Ibrahimu ambaye kafanywa awe ni mtu bora kabisa, ambaye ndiye baba wa mataifa, tunaelezewa imani yake ilikuwa ni vipi. Teremka.
Inasema na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Safi.
Na kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Kumbukeni habari hizi Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahimu nyenyekea,
akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
akanena na billahi Ibrahimu, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Anamaanisha hii Nabii Ibrahimu had totally submitted to the will of the Almighty Creator. Nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote, mlezi wa walimwengu wote. Walimwengu wote katika teolojia inakusudia kila kilichoko katika uso wa dunia na kilichoko katika mbingu, Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wake. Teremka chini.
Na Ibrahimu aliwahusia haya wanawe,
Na Ibrahimu aliwahusia hayo maneno watoto wake. Maana ukiwa baba mzuri, kile unachokitenda cha kheri wahusishe na watoto wako. Kwa mfano, ukiwa baba mzuri, unapoondoka ukienda kuswali, waamrishe na watoto wako wakufuate, muandamane mwende mkaswali, kwa sababu lile ni jambo la kheri. Ukiwa baba mzuri, wakati unapotoa sadaka zako, waamrishe na watoto wako waweze kutoa sadaka. Sio wewe unatoa alafu watoto wanakuwa ni wenye kudandia tu, wanasema kwa sababu ya dadii sisi mambo yetu yanakuwa kwa fresh. La, Ibrahimu alinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kwa amri na sheria za Mwenyezi Mungu, akawaamrisha watoto wake. Na ungesoma kwenye Kumbukumbu la Torati inasema akiwa Ibrahimu atakuwa ni taifa kubwa hodari, maana atawaamuru watoto wake na nyumba yake waishike njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana ni amri.
Hakuna cha mtu kusema there is freedom of worship. Mambo ya freedom of worship hao ni mambo ya watu kuwateka wengine kifikra, kuwafanya wapumbavu. Wewe unaambia mtu freedom of worship, alafu wewe unakuwa uko na imani yako unatekeleza ibada yako. Haiwezekani. Endelea na andiko.
Inasema, kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Safi.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakobo pia vile vile akawahusia wanawe,
Ibrahimu akawahusia watoto wake mambo haya ya kujinyenyekeza, bimaana mambo ya kusilimu. Na Yakubu vile vile ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu, maana watoto wake ni Ismail na Isaka, washahusiwa, wao wako katika dini moja ya haki ambayo ni dini ya Uislamu. Naye mjukuu wake Nabii Yakubu akawa ni mwenye kuwahusia watoto wake waweze kujisalimisha. Maliza.
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii.
Anawaambia, enyi wanangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye amekuchagulieni dini hii. Ina maana hii dini ni ya Mwenyezi Mungu, naye mwenyewe ndiye kakuchagulia. Na kama kakuchagulia, Mungu anaweza akakuchagulia kitu kibovu, anakuchagulia kitu cha kheri na kitu cha maana, kitu cha nguvu na chenye maslaha na wewe. Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii. Ndio maana sisi tunaposema au tunapozungumza dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ni sharti hiyo dini iwe kweli Mwenyezi Mungu anaitambua, tena kwa jina, sio umtafutie Mungu jina. Maana kuna watu wengine atakuja kufundisha dini alafu akwambie Mungu alikuwa hajui.
Ustadi, dakika 5.
Anamwambia, anamtafutia jina. Maliza andiko baba.
Inasema, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ndio. Anahusia watoto wake, enyi wanangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye amewachagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Bimaana walikuwa katika dini ya unyenyekevu. Hiyo dini ya unyenyekevu jina lake gani? 22:78 Qur'an.
22:78, yani dakika 20 imekwisha.
Ndio hivyo naambiwa bado 5, kwa hivyo tunaenda fast.
22:78 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Bado dakika 5, si ati imeisha, bado
Inasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mwenyezi Mungu ndiye ametuchagua tuwe ni umma ulio bora kabisa,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
na wala hatujawekewa mambo mazito katika dini. Safi.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu alituita sisi Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko. Mungu anatambua ya kwamba Uislamu ni dini yake, naye ndiye ametuita Waislamu. Kwa maneno, jina la imani ya Kiislamu ni jina ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu na wala sio dini ambayo imekaliwa kikao ikaweza kutungwa katika conference yote ile. Bali Mwenyezi Mungu mwenyewe baada ya kutuumba akatufanza sisi ni Waislamu na akatujalia tukawa ni Waislamu, na akasema wala tusife ila sisi tumekuwa ni Waislamu. Sasa kwa sababu naambiwa bado dakika hizi ni chache mno, tuangalie manabii wawili tu peke yao, wao walikuwa dini gani? Tukishajua hao walikuwa dini gani, labda tutakuwa tumeshafahamu, au kabla hatujawaangalia, kwa sababu bado kuna kipindi kingine cha rebuttal. Ningependa msomaji nipigie 625 Qur'an.
Sema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Ndio.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza humfungulia kifua chake Uislamu.
Yaani yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka kumuongoza anamfungulia kifua chake Uislamu. Yaani wewe ukiona huyu mtu ni Muislamu, basi jua huyu yuko katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kamfungulia na akamjalia kama Muislamu. Huwezi ukawa Muislamu tu wewe hivi, mpaka Mwenyezi Mungu apende. Ina maana kama wewe si Muislamu, hauwi kwamba wewe si Muislamu kwa sababu una hoja yote, bali Mwenyezi Mungu hajakupendelea uwe Muislamu. Yaani Waislamu wamependelewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akafungua vifua vyao akawajalia, ndio maana wakawa ni Waislamu. Wale ambao wamekhiari upotofu katika nafsi zao hawawezi wakawa Waislamu. 126 hapo hapo.
126 nasema, na hii dini ya Uislamu
Sasa na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani wewe ukitaka kuwa katika njia iliyonyooka upate uzima wa milele ni uwe Muislamu. Kama polisi na bangi havikai pamoja.
Uzima wa milele mahususi tu kwa ajili ya Waislamu kutilia kumkamilisha. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 3 aya 19 inasemaje baba?
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka haina mchecheto wasiwasi wa aina yote wala mushkili wa aina yote. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe unataka ndio hivyo, hutaki basi utatuambia hiyo ya kwako. Bali dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ina maana Uislamu unajieleza, unajipropagate, unajitangaza na unajipigia debe kwa maandiko, kwa vinywa vya manabii na kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu kupitia kwa dini, kwa sababu umerithi kutokana na mababu zako, wewe ukawa unaringia shahada ya kurithi na hujafuata Uislamu. Unapokuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema hivi ili uweze kupata huo uzima wa milele. 40 40 Qur'an.
40 40 Al-Karim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
40 40.
Naam.
Nafika pale haraka upesi, nasema hivi.
Aya, nakusikiza mkuu wangu.
Time imeisha, lakini kwa sababu andiko liko mezani, maliza alafu umalizie hapo.
Aya sasa.
Ubarikiwe sana. 40 40 baba.
Abarikiwe na huyo Muislamu, ongeze mke wa pili. Nasema hivi.
Inasemaje baba?
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawasawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawasawa na huo uovu wake,
na afanyaye wema akiwa ni mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu,
na afanyaye wema akiwa ni mwanamume au mwanamke, sharti awe Muislamu.
basi hao wataingizwa peponi paradiso,
Yani hao wataingia paradise,
waruzukiwa humo bila hisabu.
waruzukiwa humo bila hesabu. Kwa hivyo Uislamu kama dini, baada ya kukuelezea, ndiyo dini peke yake ambayo inakuelezea yale mema na yale mabaya unayotenda. Ukitenda mema unaupata uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele au paradise au pepo haipatikani ila kwa sharti moja, uwe Muislamu. Kwa hivyo naomba uwe Muislamu afu uongeze mke. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wasalimu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naonekana uwanja hapa ni moto leo. Hiyo kiti si mchezo. Na waliopewa neema na Mwenyezi Mungu wakawa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mada ni nzuri sana. Nataka nimpe eko mwalimu wa Kiislamu kwa sababu leo hajakataa Ukristo si dini. Mungu akubariki sana. Naona mlango wa kanisa umekaribia. Ya pili, hajatoa andiko hata moja kusema Wakristo hawapati uzima wa milele. Kwa hivyo nafikiri kama ingekuwa ni mjadala umemaliza. Atakayefanya maagizo ya Mwenyezi Mungu ana uzima wa milele. Hauhitaji kuwa Muislamu, wewe uamini Mwenyezi Mungu upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nampongeza. Lakini kwa sababu ya elimu na kuelimisha umma, tungependa kujua maana ya dini ni nini. Yeye amekuja tu kusema Uislamu ni dini, Uislamu ni dini. Lakini lazima kwanza tuelewe maana ya dini ni nini. Mwalimu, kitabu cha Qur'ani 3, nimeelimishwa kitabu cha Qur'ani kwanza 3:99.
Naam. Sema,
Muhammad anaambiwa na Allah, sema ewe Muhammadi,
enyi mliopewa kitabu,
enyi Wakristo na Wayahudi waliopewa kitabu. Ukisikia lafzi ya Qur'ani, enyi mliopewa kitabu ni Wakristo na Wayahudi.
kwa nini mnawazuilia watu na njia?
Mwenyezi Mungu anasema kwa nini Wakristo na Wayahudi mnawazuilia watu na njia? Kumaanisha Wakristo na Wayahudi wana nini?
Njia.
Wana njia. Malizia, njia ni nini?
Dini.
Njia ni nini?
Dini.
Na dini ni nini?
Njia.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema dini anamaanisha nini? Njia.
Njia.
Endelea mwalimu, malizia sasa.
Kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Kwa hivyo ukisikia njia ni dini, na ukisikia dini ni lugha ya Kiarabu, maana yake ni njia. Mwalimu, tuulize pia Biblia, je, njia nini? Dini maana yake nini? Ayubu 4 aya. Mungu, nilikuwa nafikiri nimefundisha mawimbi muda mrefu, angetoa la andiko.
Je,
Lakini kwa sababu tuko hapa tutapata kukagua andiko hilo. Inasemaje mwalimu? Ndio.
dini yako sio matarajio yako
Dini yako si matarajio yako, matarajio yako na matumaini yako
na matumaini yako sio uelekevu wa njia yako?
sio uelekevu wa njia yako. Kwa hivyo moja kwa moja lugha nyingine ya njia ni dini, na ninaposema dini namaanisha njia ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningependa tuweze kuangalia mwalimu Methali 14 mstari wa 12 ama 16:25 utakayopata kwanza.
Naam. 14:12 inasema
Wapendwa, kuna njia alisema vizuri sana, kuna njia mbili duniani hapa. Kuna dini mbili, ya kweli na nini? Ya uongo. Ukweli upate uzima wa milele, uongo upate kifo cha nini?
cha milele.
Cha milele. Mwalimu inasema nini?
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Kuna njia au dini ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
njia za mauti. Kwa hivyo jihadhari, unaweza dhani uko katika dini au njia ya Mwenyezi Mungu, kumbe mwisho ni wapi? Ni mauti. Kwa hivyo mwalimu, tungependa tuangalie leo kati ya Uislamu na Wakristo, ipi dini ya kweli itakayomfikisha mtu peponi? Mwalimu ametoa maandiko takriban karibu 14, lakini nataka ni summarize yote.
Naam.
Akasema Ibrahimu na manabii wengine wote walikuwa ni Waislamu. Hebu tusikie Muislamu wa kwanza ni nani? Qur'ani 6:14.
6:14
Wewe unajibandikisia Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hebu sikia Qur'ani inasema nini?
inasema 6:14,
Ndio.
sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Sema. Je, Muhammad anaambiwa nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi?
naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Endelea.
Sema, hakika
Hakika nani?
mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Muhammadi. Ndio. Kwa hivyo mtu wa kwanza kuwa Muislamu nani?
Muhammad.
Kwani Muhammad alikuwa wakati wa Nabii Ibrahimu na Musa?
La.
Mwalimu, Qur'ani hiyo 12 aya 19.
Naam. Inasema 12:19.
Alafu ende mchuzi wake hapo chini.
Inasema mwalimu,
Ni vizuri kuzungumzia Ibrahimu alikuwa ni wa dini gani? Inasemaje mwalimu?
ukafika msafara karibu na pale kisimani,
Hii ni habari ya Yusufu anauzwa na ndugu zake. Endelea mwalimu.
wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamwona mtoto.
Ndio. Ndio.
Alisema,
Aha.
furaha njema.
Asante. Kwa hivyo hii ni habari ya Yusufu, ndugu zake wanamuuza. Hebu tuende maelezo yake hapo chini.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Unaona? Sikia, slave trade, kuuza watoto na watu ilikuwepo wakati wa Yusufu miaka 4000 kabla ya nini?
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Haya. Nani? Nani? Mtoto wa Amina na Abdalla. Alizaliwa mwaka 570. Miaka 4000 kuna kuuzana. Uislamu hujaingia wakati wa Yusufu. Itakuwaje Ibrahimu leo aweze kuwa Muislamu? Hiyo funga kwenye hizo vitabu. Tuangalie maandiko matakatifu mwalimu. Je, tumegundua njia ni dini? Tumegundua njia ni dini na dini ni njia. Je, Muhammadi, wewe una njia? Na ndugu yangu amesema Uislamu ni dini. Wacha tuulize, hii dini ni ya Mwenyezi Mungu au ni ya nani? 10 Qur'ani mwalimu. Qur'ani 10 aya 104.
Inasema 10:104,
Na ndio tunakataa kusema kwamba manabii waliotangulia si Waislamu. Manake Muislamu wa kwanza kusilimu ni mwana wa Amina, mwana wa Abdalla. Tena akakuwa mtu aliyekuwa kwanza katika viumbe vyote kusilimu. Kwa hivyo mwalimu anasema nini?
sema, enyi watu,
Sema. Tulia mwalimu. Ukisikia sema ni Allah anazungumza na Muhammad direct. Sema Muhammadi,
ikiwa ninyi mnayo shaka katika dini yangu,
ikiwa nyinyi mnashaka katika dini yangu. Dini ya nani?
basi yangu Muhammad.
Nani huyo? Wewe mwache Muhammad na dini yake baba. Njooni kwa Yesu muokoke. Mwalimu, Qur'ani anasema nini? 2:21.
2
21 Qur'ani, Suratul Baqara.
inasema
Ndio.
2 21 inasema, niko hapo mwalimu.
21. Ndio. Soma, inasemaje? Ndugu mpendwa, dini nataka tukuoneshe Muhammad anasema nini juu ya dini. Yeye amesema dini ni yake. Endelea.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu.
ambaye amekuumbeni nyinyi
Anaambia enyi watu, si Waislamu, enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu aliyewaumba nyinyi.
na wale wa kabla yenu,
Endelea. Na walio kabla yenu,
ili mpate kuokoka.
ili mpate kufanya nini?
Kuokoka.
Kuokoka. Ewe Waislamu na watu wote mkubali amri ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuwaonyeshe iliyonyooka ni gani. Mwalimu, kitabu cha Suratul Maida sura ya 5 aya 35 Qur'ani.
Naam.
Tumuulize Muhammad, tuonyeshe dini Muhammad, kwa sababu hii ni yako, tunataka ya Mwenyezi Mungu.
5:35
Inasemaje?
inasema mwalimu, enyi mlioamini,
Naam. Enyi Waislamu sikizeni.
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
Sikia Muhammad kama alikuwa ni dini, anajua dini yake ya Kiislamu, anawaambia enyi Waislamu mlioamini, tafuteni njia dini, tafuteni dini ya kufanya nini?
ya
Ne.
kufikilia pepo yake.
Kwa hivyo mtu akwambia tafuta njia ya kwenda Kapsabet, anajua njia?
Hajui
Muhammad anawaambia Waislamu, bwana, mimi nyinyi njia hii si njia, tafuteni nini?
njia.
Njia ya kufikia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tumuulize Muhammad, njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? 43:61 Qur'ani.
Inasema 43,
11. Mwalimu nisaidie hii ya Kiingereza, kuna Qur'ani ya Kiingereza.
inasema 43:11,
Naam.
na ambaye
43:61.
61 inasema
Ndio.
na
Yeye Yesu Nabii Isa, kiama ni siku ambayo watu wanakuja kufufuliwa.
ni alama ya kiyama
Ukimwona Yesu jua kiama kimefika,
kuwa kinaanza kutukaribia,
kwamba kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka
Msikifanyie shaka na mfuateni Mwenyezi Mungu.
na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka, njia iliyonyoka.
Hiyo ni nini? Njia iliyonyooka. Mwalimu, palipo na njia weka dini.
Naam,
Hebu rejea tena isikikie vizuri. Ndiyo.
inasema
Mwalimu, wasiwasi ya nini ulifunga eh?
nilidhani imeisha.
Wapendwa, Qur'ani inasema Muhammad anasema tafuteni njia. Na baada ya kuambia tafuteni njia akawaambia sikizeni. Hakika Isa ni alama ya kiyama kuwa kimeanza kutukaribia. Msikifanyie shaka na nifuateni mimi Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo njia. Nataka uweke hapo njia dini. Ndiyo.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Ndiyo. Naam. Ehe.
Hii ndiyo dini iliyonyoka.
Dini iliyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njooni kwa Yesu ndio dini, Muhammad akawaambia hapa. Mwalimu, hebu tuulize kweli, ni kweli haya mambo? Hebu tuulize Muhammad, utatupeleka wapi Muhammad? 46 aya 9 Qur'ani.
Inasema 46:9
Ndiyo. Inasemaje? Na mwalimu, ufungue hiyo nyingine ya Kiingereza hapo, sura ya 3 aya 45 pale kwenye maelezo kuna hadithi Bukhari, Sahih Bukhari.
inasema mwalimu, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema mwalimu, nasemaje? Mimi Muhammadi, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala mimi sijui nitakavyofanywa, wala
wala mtakavyofanywa nyinyi.
mtakavyofanywa nyinyi Waislamu. Torokeni baba. Malizia.
Sifuati ile yaliyofunuliwa kwangu,
Anasema mimi sifuati iliyofunuliwa kwangu.
na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu
Sikia, sikia, mimi si lolote ila ni mwonyaji tu
ninayedhihirisha kila linalohitajia.
kinachohitajia. Kwa hivyo Muhammad anasema mimi si chochote, sijui nitakavyofanywa, kama nitakaangwa nitaingia motoni au nitapata uzima wa milele, sijui. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametudhihirishia wazi ya kwamba Isa ni alama ya kiyama na uamini Mwenyezi Mungu ndio uzima wa milele. Je, ni kweli kwenye kitabu cha Biblia 17:3 kitabu cha Yohana?
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Wewe. Ndio. Ndio. Uliye. Hiyo ndio uzima wa milele. Ukimjua Yesu na ujue yeye Mungu wa pekee wa kweli, ndio uzima wa milele. Njooni kwa Yesu mpate uzima wa milele. Sasa nataka nikupe andiko kipya kweli hapa. Kwa hivyo dini ni njia. Sasa sisi wa Kristo dini yetu Njia yetu ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Yohana 14 mwalimu. Yohana 14 mstari wa 6, aya ya 6.
14:6.
Inasemaje mwalimu?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
Yesu akasema nini? Kwa lugha nyingine nini? Ndio. Ndio. Ehe.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ila kwa dini ya mimi.
Ila Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi kweli, mimi ndimi njia, ambayo kwa lugha nyingine mimi ndimi dini, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa dini yangu. Hivyo ndugu mpendwa, anasikia, hebu tuulize Muhammadi wala asante, inatosha kumtoa leo Abubakar msikitini na kumleta kubatizwa.
Dakika tano, dakika 5 mwalimu.
Mwalimu, wacha niwapatie andiko mpya hawajapata kusikia, Qur'ani 4:159.
Naam.
Tumuulize Muhammadi, je, wanamfuata Isa? Wanamfuata Isa ni akina nani na watakuwa namna gani siku za mwisho, siku ya kiyama? Na kungoja kuna 1:3 na kungoja ile nzuri sana.
459.
Nasemaje mwalimu?
Na hakuna yeyote katika watu waliopewa kitabu,
Sikia, na kuna yeyote kwa watu waliopewa kitabu?
Mayahudi na Manasara,
Manasara kwa lugha ya Kiarabu ni Wakristo. Hakuna katika waliopewa kitabu Mayahudi na Wakristo,
ila humwamini Nabii Isa kwa hakika yake
na umwamini Isa katika hakika yake kabla ya kifo.
kabla ya kifo cha kila mmoja katika hao.
Kwa hivyo umwamini Isa kabla ya kifo katika hawa. Endelea mwalimu.
Lakini hakuna faida kumwamini huko wakati huo.
Na hakuna faida kumwamini wakati umekufa.
Naye Masihi
Endelea. Naye Masihi Isa au jina lingine Kristo, siku ya kiyama
siku ya Kiyama atakuwa shahidi juu yao.
atakuwa shahidi juu yao. Twende 162 mwalimu.
Lakini wale waliozama barabara katika elimu miongoni mwao,
Ndio. Waliozama barabara katika elimu miongoni mwa Wayahudi na Wakristo,
hawa waliopewa kitabu
hao waliopewa kitabu na Waislamu, wote hawa
na Waislamu, ambao wote hao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako,
walioteremsha kwako na walioteremsha kabla yako,
na wale wanaodumisha sala na wanaotoa zaka
na wanaodumisha sala na kutoa sadaka na kumwamini Mwenyezi Mungu,
na wanaomwamini Mwenyezi Mungu wakafuata amri zake wakijiepusha na makatazo yake, na wanaamini siku ya mwisho
ndiyo, na wanaamini kiama.
wakaitengenezea amali njema, hao tutawapa malipo makubwa.
Hawa tutawapa makubwa. Baada Yesu asifiwe. Hakuna hapo. Wamesema Waislamu lazima muamini Yesu kabla hajafanya nini? Nashukuru umepiga takbir. Takbir!
Allahu Akbar.
Mwalimu, nataka tumalizie andiko asikie vizuri sana kwamba uzima uko kwa Yesu.
Naam.
Hebu mwalimu tumalizie kwenye kitabu cha Qur'ani. Twende hiyo hiyo 4:173.
Inasema
Ndio.
na ama wale waliamini na kufanya vitendo vizuri, basi atawapa ujira wao sawasawa na kuwazidishia kwa fadhili zake.
Ndio. Endelea.
Lakini wale waliona unyonge na kufanya kiburi, basi atawaadhibu kwa adhabu iumizayo.
Waliona unyonge na kufanya kiburi. Asante. Mwalimu, wacha tumalizie Qur'ani 2:62.
2 Tanbihi inasema
Tanbihi inasema,
2:62,
soma kwanza aya alafu kisha tuende tanbihi.
katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na
Katika walioamini mitume ya zamani kabla ya Muhammad na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu
akaamini siku ya mwisho
na kuamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri,
na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao,
basi watapata thawabu kwa Mola zao,
wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
haitakuwa juu yao wala hawatahuzunika.
Inasema,
Piga mchuzi wake.
na hili halikuhusika na Waislamu peke yao,
Na hili halikuhusika kwa Waislamu peke yao, bali
bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa,
zinakusanya watu wa dini waliotaja hapo ni dini gani?
zote, Mayahudi, Makristo na Wasabai watakusanywa wote Makubwa katika mambo mema ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu zilizobainiwa katika vitabu vyake vitakatifu.
Ehe, ndio watafanyaje? Ehe. Ndio. Ndio.
Na miongoni mwa amri zilizomo katika vitabu vya Mayahudi na Wakristo ni kumwamini Mtume mtukufu Muhammad.
Ndio. Mwalimu malizia.
Tazama marejeo
Ehe.
wamepachika katika maelezo ya aya
Hiyo ilikuwa ni makadiano Waislamu wanajadiliana pale. Rejelea andiko mwalimu vizuri.
inasema, na hili halikuhusika na Waislamu peke yao,
Ndio. Na sikia anapiga takbiri bila kujua. Hili alikuhusika na nani?
Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa.
Inakusanya nini? Wote. Sasa piga takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo nashukuru ndugu yetu amepiga takbiri ya kwamba Wakristo mkiamini Mwenyezi Mungu mna uzima wa milele, hauhitaji kuwa Muislamu. Mwalimu, sitaki kupigiwa kengele. Dakika moja, hiyo dakika moja inatosha mwalimu.
Moja moja moja.
Tuweze kumalizia kitabu hicho. Twende kitabu maelezo hicho, kitabu cha Qur'ani hii cha Kiingereza, sura ya 3 aya 45.
Naam.
Kuna maelezo hapa. Siku ya Kiyama tutakapokuja, nani ndiye atakaye kuja kufufua watu? Wewe unangoja, wewe unataka kuamini mtu ambaye ajui atafanywa nini?
3:45
Kipofu akiongoza kipofu ataenda wapi?
motoni
Wewe tafuta Yesu, anajua njia bwana. Mwalimu 3 Suratul Imran.
inasema 3:45
Ndio.
inasema, remember when
Maelezo yake hapo chini kuna volume 3 ya Hadith Bukhari, Sahih Bukhari.
narrated Abu Huraira, the
Narrated Abu Huraira. Abu Huraira, tulia mwalimu. Narrated Abu Huraira. Abu Huraira ni msahaba wa Muhammadi, anatoa taarifa. Endelea.
prophet said,
Muhammad akasema,
none spoke in greater but three.
yes.
The first was Jesus.
Wa kwanza alikuwa ni Isa Yesu.
The second child was, there was a man from Bani Israel called
Yes. Unasoma ngapi mwalimu? Nataka hapo aya ya 3, sura ya 3 aya 45, kuna maelezo katika Sahih Bukhari ya 3:35.
3:35 inasema
Inasemaje? Aya, muda umeisha mwalimu, acha tusipigiwe kengele, tutakuja kurejea kusoma hilo.
Sawa sawa sawa.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe. Dini ya haki ni kumfuata Bwana Yesu.
Nawe pia.
Mungu awabariki.
Amina. Asante wasikilizaji umma mnao.
Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
wako pia.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yesu tuna vyombo vyenyewe vinasumbua, sijui mnakaaje nyinyi. Yesu alikuwa anagusa hiyo vyombo inapoa, inakuwa vizuri. Sasa sijui wewe pastor uende uguse ama wewe una damu ya Yesu kaguse. Kumbe Yesu mwenyewe kuweka tu kwa mlango wa nyuma. Unaweka potassium permanganate, tunasema damu ya Yesu. Sasa siingii huko na narudi kwenye mada. Bwana nimemshukuru sana. Anasema kwamba yeye dini yake ni Yesu. Na hakuna siku tushai kusikia kuna dini inaitwa Yesu. Yaani leo anasema dini yake ni Yesu Kristo, hana dini nyingine. Lakini ukimuuliza dini yako ni gani atakwambia Ukristo. Alikuwa anaogopa kutoa Ukristo uko wapi, kwa sababu Biblia haitambui Ukristo, gazeti haijui Ukristo, yeye peke yake ndo anajua na mapasta kanisani. Ndio maana hakutaka kuingia kwenye Ukristo, akasema oh, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa Yesu anasema mimi ndimi njia, na kweli ukatafsiri mimi ndimi dini. Hiyo dini ambayo Yesu anasemea jina lake lipi? Mbona unaficha ficha watu? Oh, Waislamu, oh sijui Muhammad hajui atakavyofanywa. Sasa vitu ambavyo hujaulizwa unakimbilia kitu gani? Hebu rudia, Muhammad hajui atakavyofanywa, 43:9 Qur'ani. Sikiliza na kufundisha sasa. Wewe ulikuwa hujasoma. 46:9.
46:9. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Changamka baba.
Sura 46 kuanzia 9 ndipo penyewe mwalimu inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndio. Sikiliza, sema mimi Muhammad sio kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Hizi ni habari anazungumza siku ya Kiyama. Muhammad anasema habari za siku ya Kiyama mimi Muhammad sijui. Kwa nini? Muhammad ni mwanadamu, sio Mungu. Hata Yesu mwenyewe siku ya Kiyama hajui maskini wa Mungu. Mnacheka.
Mathayo 23:36, 24:36 Mathayo. Aya, muje mumpachike na Yesu mwenyewe. Twende vitu.
24:36
Mpaka msomaji anaenda kujisaidia.
inasema,
Inakuwa ngumu hii.
walakini habari ya siku ile
Walakini Yesu anasema habari ya siku ile ya kiyama na saa ile ya kiyama, Yesu anasema hakuna yeyote anayejua.
na saa ile hakuna ajuaye,
Endelea.
hata malaika walio mbinguni
Malaika hao walio mbinguni hawajui siku ya kiyama kutakuwaje. Endelea.
wala mwana,
Wala mimi Yesu mwana sijui, isipokuwa
ila Baba peke yake.
hiyo ni kazi ya Mungu tu. Yesu mwenyewe maskini wa Mungu hajui kama atachemshwa atakaangwa, hajui. Kwa hivyo huyu si mtoto wa Mariamu, kwani mwana wa nani? Kalia huyu. Wewe ulikuwa umepotea wewe. Huyu mwana wa Mariamu.
Kumbe atambui.
Wewe ulikuwa unafikiri mwana wa jiwe.
Yaani Yesu mtoto mdogo tu.
Mtoto tu maskini wa Mungu hajui. Kwa hivyo kitu ambacho Muhammad hajui, Yesu hana habari nao kabisa, ndio yuko mbali. Kwa sababu atakayefanyiana shafaa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatapatapa maskini wa Mungu akasema, dini maana yake njia. Dini maana yake sio njia. Njia peke yake ni Uislamu. 6:26 Qur'ani. Nitolee andiko moja, Ukristo ni njia. Mimi nakuwa Mkristo leo. Unakuja kudandia aya ya Qur'ani kutafsiri Biblia.
Hatari sana.
Yaani ukisikia njia ya ukweli iliyonyoka ni Uislamu tu. Hakuna njia inayoitwa Ukristo. Ndiyo.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kumbe ukisikia njia ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu peke yake, sio Ukristo. Ndio maana Yesu anasema mimi nimekuja kuhubiri njia ya Mungu, maana yake anahubiri Uislamu mtupu. Hamna Ukristo anayehubiri Yesu. Akakuja maskini wa Mungu, oh, mnajua sijui Muhammad ndio Muislamu wa kwanza. Sikiliza, nakupeleka chuo 6:14 Qur'ani, rudia. Mimi nakusikiliza tu, nafikiri unakuja kufundisha, kumbe wewe unakuja kurukaruka kama mtoto mdogo hapa.
6:14 inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishi?
6:14, safiri baba. Nasemaje? Sema, je, ambaye naye sema ndiyo, hakika mimi Muhammadi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
Sikiliza, unaposikia katika maanake kuna watu mle. Sasa katika wale watu wote ameamrishwa awe wa kwanza kufanyeje?
katika kusilimu.
Wenye sasa hao wenye kusilimu kina nani? Wewe Muhammad wa kwanza, wewe ulikuwa unasoma kinyume nyume. Sasa Muhammad, sikiliza sasa.
Allahu Akbar.
Muhammad alikuwa ni wa kwanza katika kwenye wenye kusilimu. Ilikuwa wapi? Hapa, sio hapa duniani. Ni wapi Muhammad anaamrishwa wa kwanza? Anakupeleka chuo mpya 3:81 Qur'ani. Safiri mbio.
3:81 Qur'ani
Yeye anashangaa, anafikiria Muhammad alipofika duniani ndio akaamrishwa awe wa kwanza kusilimu. Hapana, sio habari za duniani hizi, habari za mbali sana kabla uje duniani. Twende vitu.
3:81.
Ndio.
Na kumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii,
Sikiliza, tunaambiwa kumbukeni Mungu alipochukua ahadi kwa manabii, sio nabii mmoja, manabii wote kuanzia Nuhu, manabii wote mpaka Bwana Yesu na Muhammad, wote walikusanywa wakachukuliwa ahadi na Mungu. Endelea.
akawaambia, nikisha kupeni kitabu
Akawaambia, wakaambiwa nikisha kupeni kitabu na hikma.
na hikma, kisha
Kisha wanaambiwa hawa manabii wote, kisha
akakujieni mtume
atakujieni mtume.
msadikishaji wa yale aliyo pamoja nanyi,
Huyu ni Mtume Muhammad. Wanaambiwa manabii wote, baada ya nyinyi kupewa vitabu kina Musa na kina Yesu, mnapewa Injili, atakuja kidume mwenyewe bosi, anaitwa Muhammad. Endelea.
ni juu yenu
Wanaambiwa ni lazima nyinyi wote kwanza lazima wamwamini.
kumwamini.
Yaani Yesu jambo la kwanza kumwamini Muhammad, wewe unapinga.
Allahu Akbar.
Unafanya mzawe. Twende vitu.
Na kumsaidia
Kisha wanaambiwa lazima wamsaidie. Ndio maana Yesu akapaa juu, anakuja anarudi wakati wa Muhammad kusaidia kazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Anakuja msikitini, alafu tunampa binti moja mzuri anamuoa. Yesu huyo. Andiko lipo kwenye Biblia. Ni mnaangalia. Andiko lipo kwenye Biblia, Yesu anakuja kupiga mpunga wa harusi. Alafu kuna dalili sana anakuja kuoa binti wa Kisomali.
Allahu Hello.
Nyingi tu sana. Yaani andiko zipo. Wewe ukitaka tu niambie nionyeshe ni wapi.
Dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu umepakisa.
Endelea baba, maliza.
Na kumsaidia.
Na kumsaidia.
Akasema Mwenyezi Mungu, je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo?
Mungu akauliza manabii, je, nyinyi manabii Kukubali? Wakasemaje?
Wakasema tumekubali.
Manabii wakasema. Kwa hivyo hapa ndio Muhammad alikuwa ni wa kwanza katika manabii wote kuwa Muislamu. Manabii wote wakasema baadaye tumekubali. Sasa njoo upinge na hiyo. Akakimbilia 12:19 Qur'ani. Fanya haraka baba, nenda maelezo yake.
12:19 Qur'ani, Suratul Yusuf
Ndiyo. Unaona?
12:19. Ngoja nikaitafute hapa kidogo tu baba
Harakisha baba, dakika tatu kidogo sana.
sana. 19 inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Inasema unaona kuuzana kabla aliyefanyeje? Akapiga haleluya, eti dini ya Uislamu alikuja nayo Nabii Muhammad. Sasa shida iko wapi akikuja nayo Nabii Muhammad? Kama vile hii speaker wamekuja nayo Wakristo, sio kwamba wao ndio wametengeneza.
Ndio maana yake
Muhammad kakuja nayo, sio kwamba katengeneza, katoa wapi? Kakuja nayo kutoka wapi? 3:68 maelezo hapo hapo, si kasoma maelezo. Sikiliza, katoa wapi?
368.
Sio Muhammad tu alikuja nayo Uislamu. Uislamu umekuja na manabii wengi. Twende.
368.
Ndiyo.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Sikiliza, dini ya Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nao Nabii na aliyo samani. Kwani dini aliyokuja nao Nabii Ibrahimu inawafikiana kabisa na aliyokuja nao Nabii Muhammad,
Ehe. Kumbe dini aliyokuja nayo Ibrahimu inawafikiana na aliyokuja naye Muhammad. Kumbe Muhammad alikuja na Uislamu na Ibrahimu alikuja nayo. Ibrahimu vile vile hakuanzisha, alikuja nayo.
na
Kumbe manabii wote wanakuja nayo, sio kama wanaanzisha. Endelea.
hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo ya Nabii Musa alikuja nayo ilikuwa Uislamu. Endelea.
na ya Nabii Isa
Hata Bwana Yesu, naandika hiyo. Naandika. Hata Bwana Yesu kakuja na Uislamu. Endelea.
ilikuwa vivi hivi
Ilikuwa dini hivi hivi ya Kiislamu
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
kabla ya kuharibiwa Uislamu na Mayahudi akina Bwana Tou.
na Wakristo.
Nyinyi mnakuja kuharibu dini yetu, kumbe maskini. Sisi tunawasaidieni, njoni katika Uislamu. Ukristo uko wapi? Ukristo ulianza vipi? Piga Matendo ya Mitume baba
Matendo ya Mitume 11:25
25. Safiri, sikiliza nani kaanzisha Ukristo? Yesu Kristo hana habari nayo. Yesu kaacha Uislamu.
inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo. Huyu ni dokta mwenyewe, doctor of divinity, anaitwa Paulo mwenyewe, alitoka Tarso kwenda kumtafuta Sauli. Ehe.
Hata alipokwisha kumwona
Huyu ni Barnaba anamtafuta Sauli ambaye ni Petro, ambaye ni Paulo. Endelea.
akamleta Antiokia.
Wakakuja wakamleta Antiokia. Endelea.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Wakakaa naye kwa muda wa mwaka mzima, wanapanga panga sasa Ukristo uanze vipi. Endelea.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi,
Ehe. Wakaanza kuwafundisha kinatoo watu wengi. Endelea.
na wanafunzi
Na wanafunzi waliopatikana hapo
waliitwa Wakristo
waliitwa kwanza Wakristo
kwanza hapo Antiokia.
Antiokia. Mara ya kwanza wanaitwa Antiokia, Italy, sio Yerusalemu aliozaliwa Yesu. Ukristo wenyewe unaanza kule nje ya Israeli. Na kuulizeni swali moja, wapi Ukristo umeanza? Katika mji wa Yesu au Yesu mwenyewe akasema mimi Mkristo? Hakuna andiko moja wala Ukristo wenyewe umetajwa kwenye Biblia wala Qur'ani. Dini inayojisimamia yenyewe ni dini ya la ilaha illa Allah.
Time imeenda.
Muhammad Rasulullah.
Time ya asante, asante.
Nimemaliza.
Umetumia.
Aende taratibu, aende taratibu. Abubakar anakutuma kwa moto, una habari. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia, utajua ukweli na utakuja kwenye dini. Ninashangaa na yeye, nimeshangaa mwalimu. Haya, anza kuhesabu. Nimemsikiza vizuri sana mwalimu huyu anasema ya kwamba Wakristo hakuna mahali dini ya Kristo, ati Yesu anasema ndio dini ya to. Sio mimi nasema, ni maandiko yanayosema. Na hata anapinga Qur'ani. Qur'ani inasema, hebu mwalimu sikia. Kitabu cha Qur'ani 2:113. Alafu anashangaa nimpatie jina Ukristo. Ukristo hakuna ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Lakini jina ya dini ya Wakristo. Mwalimu soma asikie. Hata nashangaa na yeye.
2:113.
Mawembe nimewambia kila mara mnapoleta wanafunzi, wangojee wanafunzi wenzao. Inasemaje mwalimu?
2:100.
Ndio, 113.
Na Mayahudi husema
Na Mayahudi husema Wakristo.
Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, Quran.
Ni kitabu gani hicho? Hujasoma wewe?
Na Wakristo,
Sikia, anaambiwa vizuri sana. Na Wakristo hawana, Wayahudi wanalaumu Wakristo kwamba hawana jambo lolote katika dini yao. Na bado nataka andiko dini ya Wakristo.
mwalimu,
Naam.
Wacha mwalimu tuangalie, wacha tumuoneshe ndani ya Biblia kwamba kuna kitabu cha Marko 9:41. Apate kuelewa vizuri ya kwamba dini ni Kristo na wanaomfuata Kristo wanaitwa nini?
Wakristo,
Wakristo. Kiswahili nyepesi, na akiwa mmoja anaitwa nini?
Mkristo.
Mkristo. Hata hiyo nataka tukupeleke madrasa brother.
Inasema kwa
Uzuri wewe mtoto. Endelea, nasema nini?
kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yote atakayenyeshwa nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu ya nini?
wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake.
Amefanya nini? Sasa tafuta hiyo. Mwalimu akasema ya kwamba hii dini ya Wakristo, sikia, dini hii ya Wakristo ni ya kina nani?
Naam.
Amedai kwamba Ibrahimu, Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa kuhubiri Muislamu. Alisilimu lini kwa Muhammad na Yesu alikuwepo kabla Muhammad hajakuwa? Miaka 100 Muislamu lazima apike shahada. Ibrahimu alipika shahada kwa nani? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad alikuwa wapi ndio apike shahada hii? Anataka kujua taratibu. Mwalimu soma.
Ngapi?
Nimesema kitabu cha Galatia 3:26. Ili mwalimu, lazima Waislamu mtueleze vizuri.
Inasema
Shahada gani aliyopiga Musa? Shahada gani aliyopiga Ibrahimu? Shahada gani aliyopiga Isa na Daudi? Ndio walikuwa Waislamu. Endelea mwalimu.
3:29 inasema,
Chap chap mwalimu 26.
basi nyinyi nyote mmekuwa uzao wa Abrahamu.
Soma 26 mwalimu.
29
26. Soma vile nimekuambia.
Inasema mwalimu,
Nakuaje mwalimu?
kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Endelea.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Kwa maana nyinyi wote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Hapana Myahudi wala Myunani,
Hakuna Myahudi wala Myunani.
hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo.
Endelea. Endelea. Endelea.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi ni wa Kristo.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nyinyi wa Kristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu sawa sawa na ahadi aliyopewa Ibrahimu. Kwa hivyo Wakristo hapo tupo na hapo hapo ndipo tulipo. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu, umemkubali Yesu, ndimi njia, kweli na uzima. Mwalimu, Qur'ani 6:40-41 nasema nini? Alafu sikia. Wewe ukitaka dini ya kweli, haya sikia hiyo.
Inasema 6:40-41.
Inasemaje?
Sema,
Sema.
niambieni kama ikikufikieni adhabu ya Mwenyezi Mungu
Anaambia Muhammad adhabu ya Mwenyezi Mungu ya hapa duniani.
ya hapa duniani, ama ikikufikieni ile saa ya kufikiwa na adhabu ya akhera, je, mtamwita asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kuondosheni ikiwa nyinyi ni wa kweli?
Ndio.
Bali yeye ndiye mtakayemuomba, naye atakuondoleeni.
Haya maelezo yake.
Maelezo yanasema
Nasema nini mwalimu?
haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Hebu sikia, makafiri wa zama hizo kabla Muhammad hajakuja walikuwa afadhali
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko akina nani?
Hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini, na huwa kila ikishadi balaa ndipo wanapo.
Kama nani? Wewe unataka kwenda kwa hiyo dini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia ndugu yangu, watakaokuwa akasema Yesu hajui siku ya kiyama, hajui siku hiyo ya kiyama ni lipi. Mwalimu, soma hiyo Qur'ani ya Kiingereza nilikuwa nimekupa pale. Ile Kiingereza pale. Unapoteza muda nyinyi. Wakasema watakaokuwa peponi wakati huo itakuwa nani? Mwalimu, tuende kwenye Qur'ani 56. Wacha hiyo kwanza. Itakuja hiyo, itakuja kwa swali.
56
56 Qur'ani, nataka uweze kushuka uwanja wa mstari wa 10.
inasema 56:10,
Ndio.
na walioko mbele kabisa katika heri,
Walioko mbele kabisa katika heri, na hao ndio walioko mbele.
nao ndio walioko mbele, hao ndio wanaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu
Walio mbele ndio watakaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu kwenye mabustani yenye neema.
katika mabustani yenye neema. Sehemu kubwa katika hawa
Sehemu kubwa watakaokuwa katika paradiso
ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko,
ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko,
na sehemu ndogo
na sehemu
Ni miongoni mwa watu wa mwisho.
Ni miongoni watu wa mwisho. Watu
Huu umma wa Nabii Muhammad.
nyinyi. Sehemu kidogo. Nani angetaka kwenda kwa dini ya watu watakuwa kidogo? Waliokuja nyuma ni nani mwalimu? 62 Qur'ani aya ya 3. Waliokuja nyuma ambao watakuwa kidogo ni akina nani?
62 inasema 62:3,
3. Inasemaje?
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu
Ndio. Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
tuliokuja nyuma,
Na Qur'ani inasema waliokuja nyuma watakuwa kiasi gani?
kundi ndogo kabisa.
Dakika tatu, dakika tatu mwalimu.
Njoo kwa Yesu baba, njoo kwa Yesu upate uzima wa milele. Mwalimu akasema Musa alikuwa ni Muislamu.
Naam, ndio
Tuangalie Musa alikuwa nani wakati huo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Musa alikuwa wapi? Alikuwa msikitini au alikuwa kanisani?
inasema 7:38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndiyo mwalimu. Yeye Musa ndiye aliyekuwa katika nini?
Kanisa.
Rudia msikiti.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa.
Alikuwa msikiti.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa.
Kama Musa alikuwa Muislamu, alikuwa wapi?
Katika kanisa.
Karibuni kanisani. Mwalimu yeye akakimbia akasema jina wa Kristo wa Kristo.
Naam.
Hebu sikia Yesu, ukimpenda Yesu kuna nini? Kitabu cha Yohana 14 nimalizie pale tuingie kwenye maswali.
Yohana 14,
Mstari wa kwanza.
msifadhaike mioyoni mwenu.
Sikia maneno mazuri ya Bwana Yesu ambaye dini yetu Yesu Kristo.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini mimi, muaminini Mwenyezi Mungu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia.
Maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi Yesu ameenda kutuandalia mahali, atafanya nini?
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Atakuja tena atukaribishe kwake.
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhammad ako wapi? Kaburini, anangojea Yesu.
Kaburini.
Mwalimu, soma Qur'ani sasa Kiingereza nimalizie. Wewe unafuata mtu anangojea Yesu akuja mfue na utatupa andiko Yesu maelezo yake hapo chini. Nataka msikie vizuri sana nafsi hii ya Qur'ani. Anasema ati Yesu atarudi kuja kuoa na kusaidia Muhammad. Tena atoa mtoto Msomali. Mnatamani Yesu atafute Msomali, bahati mbaya hapatikani.
3:55.
Yeye maelezo hapo chini ya sura ya 3 volume 3 30 45 hapo.
The Advent.
Yes, the Advent. Advent maana yake kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Descent of Isa, Jesus, the son of Mariam, Mary.
The advent of Jesus is a son of Mary. Yaani kurudi kwa Yesu mwana Isa Yesu mwana wa Mariamu.
Narrated
Endelea.
Abu Huraira,
Abu Huraira ni mwanafunzi wa Muhammad, alitembea karibu sana, ambaye anasema mtumishi wa Mungu ama mtume wa Mungu anasema, akasema
Allah's messenger, said, by him in whose hand my soul is,
Muhammad kabla hajakufa akaulizwa roho yako itakuwa mikononi mwa nani? Akasema nini?
by him in whose hand my soul is,
Kwake yeye ambaye roho yangu iko mikononi mwake.
surely Isa, Jesus, the son of Mariam, Mary.
Hakika Yesu mwana wa Mariamu, Mary. Kwa hivyo anasema roho yangu iko mikononi mwa Yesu mwana wa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhammad akawapiga chenga Mkristo mpaka leo si Muislamu.
Mwalimu
Muslims,
Kwamba atashuka hivi karibuni
amongst you Muslims, and will judge mankind justly by the law of the Quran,
kati yenu Waislamu na atakuja kuhukumu kila mmoja kwa sheria ya Qur'ani kama mhukumu wa kweli.
as a just ruler.
Sikia mwalimu, sio mwalimu.
He will break the cross and kill the pigs, and there will be no jizya.
Sikia, atakunja msalaba na kuwa. Sasa nashukuru kwamba Yesu kwa Waislamu, kumbe msalaba atakuja kuivunja. Kwa nini avunje msalaba?
Mwalimu.
Na nashukuru kwamba wamekubali Isa anakuja na Muhammad akakubali Bwana Yesu. Ukikubali Yesu unakuwa nini? Mkristo. Mungu awabariki.
Sawa sawa sawa. Asante, asante, asante. Mwalimu wa Kristo ametumia dakika zake 10 sawa sawa. Sasa sawa sawa sawa. Nitawapa madakika mkitaka. Sawa. Sasa
Na nikiuliza mwalimu, Ayubu 33 38 3.
Naam. Basi
Soma mwalimu.
jifunge kiuno kama mwanaume,
Mwalimu Muislamu unayekuja hapa, jifunge kiuno kama mwanaume,
maana nitakuuliza swali
maana nitakuuliza swali nawe unijibu.
nawe unijibu.
Haya Mwalimu, fungua Qur'ani 104. Swali nyepesi sana ya kielimu na uje taratibu.
Inasema
Ndio. Sura Yunus 104.
103,
Sema, enyi watu,
ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu,
ikiwa nyinyi mnayoshaka katika dini yangu.
basi mimi siwaabudu
Muhammad anasema
mnaoabudu ninyi,
kwamba mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi
badala ya Mwenyezi Mungu anayekufisheni.
badala ya Mwenyezi Mungu anayekufisheni. Maneno haya Mwenyezi Mungu kwa Muhammad kwamba hii ni dini yangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa ni Mwenyezi Mungu angesema mniabuduni mimi. Sasa nauliza mwalimu wa Kiislamu anapokuja, maneno haya Muhammad anaposema hii ni dini yangu, ni kweli au uongo? Qur'ani 104 inasema, sema hii dini ni yangu. Maneno ngoja nimalize dakika zangu taratibu.
Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Kumbe hichi Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba
yaani hakuna deni, unalipwa cash by haki
yani, kumbe haya maneno aliyosoma katika Qur'ani maneno ya nini?
ya haki ya kweli
Tena ya Muhammad anasema hii ni dini ya nani?
yangu.
Na ni kama vile Bwana Toa ukimuuliza dini yake atakwambia dini yake ni gani?
Ukristo
Kumbe ana dini yake pia yeye ni nani?
ni Mkristo.
Waislamu.
Allahu akbar.
Bwana Toa mimi nikamshangaa, Bwana Toa kuwa Mkristo ni kama kupata ajali. 15 18 wa Korinto wa kwanza. Teremka.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Waislamu takbir. Kumbe Kristo amefanyaje?
Na mzee wetu hapa. Hii maji mwanzo ilikuwa ya Wakristo, lakini walipotuletea ikakuwa maji yetu.
Yetu
Kumbe dini ilikuwa ya Mungu, alipopatiwa Muhammad inakuwa dini ya.
yake.
Ndio maana Wakristo sasa hivi ukiuliza dini yako gani, anakuambia Mkristo.
Naam.
Hawezi kusema sio yangu ni ya Mungu, anasema ni yake. Ndio Muhammad alivyosema. Pengine Kiswahili nafikiri ameelewa sasa.
Tatizo shule
Tatizo shule tu. Swali yangu narudia na nauliza hivi, swali yangu itakuwa ndogo sana kwa sababu sitaki nimuumize. Nisomee Qur'ani sura ya pili aya 138.
sura ya pili aya 138.
Anza 30.
Nianze 130. Sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Anasema Mungu wa rehema ndani ya Qur'an, na nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Tunaulizwa ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Safi. Asante. Kumbe tunaambiwa ukichukia Uislamu wewe unapata sifa ya kuitwa mpumbavu. 7:26 Mathayo.
7:26 Mathayo 7.
Mathayo. Kumbe ukichukia Uislamu una sifa ya kuitwa mpumbavu. Sikiliza swali yangu vizuri, usikuje hapa kujibu kisongoro kwinyo. Nataka ujibu swali yenyewe. Twende.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na Yesu anasema yoyote atakayesikia maneno yangu asiyafanye.
asiyafanye
Ukikataa maneno ya Yesu,
atafananishwa na mtu mpumbavu.
kumbe ukikataa maneno ya Yesu unakuwa mpumbavu. Ukikataa Uislamu unakuwa mpumbavu. Je, swali, nyinyi mnaokataa Uislamu tuko na ruhusa ya kuwaita wapumbavu kwa sababu mumekataa maneno ya Yesu? Kwa sababu Yesu anasema ukikataa maneno yangu ya Uislamu unaitwa mpumbavu. Qur'ani inasema ukikataa Uislamu unaitwa mpumbavu. Swali yangu ni moja ndogo sana. Je, nyinyi wa Kristo mtakubali kuwa Waislamu ili muwe na akili au mtabakia kuwa wapumbavu? Uje hapa unijibu, mimi nimekubali upumbavu. Au hutaki sema mimi nakuwa Muislamu basi. Nimebakisha dakika ngapi? Bado haijaisha, tulia, unakimbia wapi?
Tosha, imetosha, imetosha.
Dakika tatu.
Umeanza 6.
Anasema dozi ndio imetosha, sio dakika, dozi imetosha.
Ndio zimetosha. Sawa. Yaani natoa andiko moja dakika tatu zinakuisha. Sawa, ndio Ukristo huo.
Dakika zimetosha kwa kweli. Alianza na dakika 6, zimefika 9. Swali ni dakika 3, kujibu ni 5. Sasa mwalimu anaanza na dakika 9, anamaliza na dakika 14. Sawa mwalimu, endelea.
Mwalimu ameuliza swali nyepesi sana, mboga nyepesi sana. Ameuliza ya kwamba nyinyi mnakubali maneno ya Bwana Yesu Ya kuwa alisema yeye anafundisha mambo ya Uislamu. Sijui kama ile andiko lina jina Uislamu hapo. Na akaniasema ya kwamba nitakupa dakika yangu moja ukuje urudie huku malizia. Nataka umma upate kuelewa, njoo useme vizuri na uchunge lugha yako vizuri. Najua inakuwa doubt hapo. Kila mtu anasikiza. Wata rewind tusikize. Haya.
Usibadilishe swali yangu. Mimi nauliza hivi, kwa sababu ukikataa maneno ya Yesu unakuwa mpumbavu. Ukikataa Uislamu unakuwa mpumbavu. Ili usiwe mpumbavu, je, unakubali we ni mpumbavu au unakubali Uislamu? Ndio swali yangu. Usiniambie unakubali we mpumbavu au unakubali kusilimu.
Kwanza mimi nakubali mambo ya Bwana Yesu. Kwa hivyo mimi si mpumbavu. Mimi Mkristo nakubali mambo ya nani? Bwana Yesu.
Yes.
Lakini nakataa ya Muhammad kwa sababu Muhammad aliwapika chenga. Sikia mwalimu.
Naam.
Sikia sasa. Ameuliza maswali mawili. Si amesema kama unakubali.
Uma nyamaza, maandiko yapo, nafasi iko ya kusema.
Tulia tu taratibu.
Uma nyamaza.
Mwenyekiti, hesabia mimi sekunde zangu hizo. Huyu ndugu alipouliza swali mimi nimetulia.
Sawa sawa.
Sasa yeye mwenyewe akajiweka kibanzi, akajifisha mkenge mwenyewe. Akasema unakubali mambo ya Muhammadi, usipokubali wewe ni nini? Mpumbavu. Na kama huwezi kubali maneno ya Bwana Yesu, wewe ni nini? Mpumbavu. Mimi nakubali maneno ya Bwana Yesu 100%. Kwa hivyo mimi si nini? Mpumbavu. Lakini ya Muhammadi, yeye alikubali Bwana Yesu. Hebu sikia vile anavyosema. Mimi siwezi enda pale. Kitabu cha Qur'ani 2:104. Anasema ajui jinsi atakavyofanywa. Nifuate mtu mwenye ajui atafanywa nini? Haya, malizia.
Enyi mlioamini, msiseme ra'ina, bali semeni dhurna.
Enyi Waislamu, msiseme ra'ina nini durna. Maelezo yake hapo chini.
Inasema
Hapa Muhammad alikuwa anaitwa ra'ina kwa Kiyahudi na maana nyingine tofauti. Basi wakaambia semeni durna. Maelezo yake
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume ra'ina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga,
ndio. Ndio. Mimi siko huko bwana.
hatujui la madhara wala la maslaha.
Mimi sifuati hiyo jamaa huko, watu ambao hawakusoma. Sasa utaamua mwenyewe ukitaka kubaki kuwa mpumbavu au uje kwa Yesu upate uzima wa milele. Mwalimu akasema ati Yesu alikuwa Muislamu, akakimbia kwenye kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 kwamba alikuwa sinagogi.
Ndiyo
Kwa nini Yesu aende sinagogi mwalimu?
kivumbi hapo.
Kwa nini Yesu aende sinagogi? Kitabu cha soma mwalimu Luka kwanza 19 mstari wake wa 10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu alienda msikitini kwa sababu gani? Soma mwalimu.
Inasema
Ndio.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta
Alienda kutafuta waliokuwa wamepotea. Endelea.
kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Ndio. Kumbe walio msikitini wamefanywa nini?
wamefungwa
Na ndio maana ukiwa jela ukimefungwa unatoa nini?
viatu,
Haya, utajua mwenyewe.
na vipofu,
Na kumbe msikitini kuna nini?
vipofu,
Kwa hivyo Yesu akaenda kufungua nini msikitini?
vipofu kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Kufungua vipofu apate kufanya nini? Endelea. Kumbe ukiwa kule umefanywa nini? Umefungwa, wewe ni mfungwa. Njooni kwa Yesu ufunguliwe Bwana Yesu. Abubakar njoo kwa Yesu. Mwalimu akasema sisi ni masikini sana, akakimbia kitabu cha Korinto wa kwanza 15, akasoma na akakwepa kwamba sisi ni masikini kwa sababu tumemtumainia Yesu, kwamba Ukristo ni shimo.
Naam.
Endelea mwalimu, sikia kitabu. Kiswahili kinasumbua ndugu zetu, njooni kwa Yesu mpate uzima wa milele.
Inasema,
Nasema nini mwalimu?
inaendelea kusema
Ndio.
Luka 4.
Mwalimu, hata Luka tumalize, tumemaliza Luka kwamba Yesu hafufuliwi, sisi ni masikini.
Ndiyo
Akasema sisi ni masikini kwa sababu tunatangaza Yesu ambaye hakufanya nini? Endelea mwalimu, malizia hapa.
hakufufuka. Na hapa nao waliopo, inasema 15, inasema
18. Ndio.
na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ukianzia 15 mwalimu anasema nini?
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ikiwa wafu kwa hivyo ikiwa wafu hawafufuliwi, sisi tumedanganya watu kwamba Mungu alimfufua nani?
Kristo.
Kristo. Endelea.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kama wafu hawafufuliwi, Kristo hakufufuka.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu itakuwa ni bure, tungekuwa katika dhambi. Kama mwalimu, kama Yesu atafanya nini?
Na hapo nao kama hakufufuka.
Je, Yesu alifufuka? Enda 20.
Ndiyo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Hebu rudia, tumefanyaje?
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Kwa hivyo Kristo amefufuka katika wafu. Je, sisi ni maskini?
La.
Sasa wewe unakuja sema maskini kwa sababu hukusoma maandiko kumalizia.
Mwalimu, time imeisha
Haya, swali langu nimejibu swali la ndugu yangu, kama hajajibiwa njoo kwenye meza.
kabisa, na nadhani tunaendelea vizuri. Mwalimu wa Kiislamu njoo, nakupa dakika 5 wewe nawe ujieleze. Nikuongeza 5 pia sana kuongeza 1.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani nampongeza Bwana To, amejibu ya kwamba yeye si mjinga. Yaani kumaanisha kwamba yeye ni nani? Muislamu. Karibu sana. Mbona unadanganya wewe ni Mkristo?
Huyu sana.
Yaani huyu bwana mzuri. Alafu jambo lingine akasema Waislamu hawajasoma. Vile vile alisoma au vipi? Mimi nakushangaa. Anaandika hiyo mpya. Teremka.
7:14 Yohana.
Ndiyo.
Yohana 7 nimefika 14 huyu hapa.
Teremka.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa ya kuingia hekaluni akafundisha.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu?
Ehe. Ndiyo. Na hakufanyaje?
Hakusoma.
Kumbe Yesu hakufanyaje?
Hakusoma.
Lakini anafundisha mafundisho ya nani?
Ya Mungu.
Waislamu nao kama anavyosema hawakusoma, lakini wanafundisha mafundisho ya nani?
Ya Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi namshangaa Bwana To, yaani To mimi namshangaa akasema ya kwamba Waislamu ni wajinga, lakini nani wajinga? Waislamu au Wakristo? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:19. Teremka.
3:19.
Inasemaje?
Kwa maana hekima ulimwengu huu ni ujinga mbele ya Mungu.
Ndiyo. Ehe. Wakorintho.
3:19. Maelezo yake.
Maelezo mwanangu. Ehe.
Maelezo yake inasema
Yaani hapo ungekuwa ushafahamu kitambo. Teremka.
kiuhalisia Wakristo ni wajinga.
Kiuhalisia. Ndiyo. Kumbe Biblia imesema Wakristo kina nani?
Ni wajinga.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Anasema anashangaa. Usijikune kichwa hapa kuna joto. Mimi nimemshangaa Bwana To amekubali ya kwamba kumbe Yesu alikuwa anaingiaga wapi?
Sinagogi, msikiti,
Ambayo sinagogi ni? Akasema katika msikiti kuna vipofu, katika msikiti kuna nini?
vipofu wakubwa,
Sasa kweli Yesu aliingia kwa msikiti, ni Muislamu, akaenda akaponya. Kumbe kanisani hakuna uponyaji. Utaenda unasikia pepo toka, pepo toka katika jina la Yesu, viwete tembea, riba saika riba sasaka, maskini bila keria.
Holy Kenya, FH kipanda milima,
Na kumbe Yesu hakufanya miujiza wapi?
kanisani, msikitini, msikitini.
Alifanya wapi? Kwa hivyo Wakristo wote waje wapi? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi namshangaa na Yesu akasema habari za nani? Za To 9:39 Yohana.
Toto 9:39 Yohana.
Bado mimi tunataka walimu wakubwa. Eteni walimu jamani, teremkeni.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
Ndiyo. Ndiyo. Ili wao wasione kama alivyosema vipofu wako msikitini wafanye nini?
waone, nao wanaoona wawe vipofu.
Maliza. Nao wanaona kama To. Kumbe To anatakana kuwa nani?
Kipofu.
Saa bado useme tisa unashika mic hapo saa bado. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Dakika ni 5. Hata ulipewa dakika 5 wewe. Kwa hiyo tunapata ya kwamba kumbe Yesu alikuwa Muislamu, hakuna mahala popote Yesu alikuwa Mkristo. Na ndio nikasema ya kwamba njia iendayo uzimani ni Akasema ati oh, njia ni mwanakondoo.
Nyembamba.
Haikusema njia ni mwanakondoo ni nyembamba au ni pana. Wewe mimi nakushangaa Bwana To. Unaona bana 15:24 Mathayo.
15:24,
Ama 24:24 Mathayo, hapo hapo hajagusa.
24, 24, 24 Mathayo.
24 Mathayo. Ehe.
Tunamalizia Bwana tu usio na mchecheto. 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndiyo, kwa maana ndiyo. Ehe. Kama wewe ni Mkristo nyosha mkono wako juu, Mungu atakubariki. Kama wewe ni Mkristo. Kristo kwa wapi? Asante sana. Hawa Kristo hawa wakati wa Yesu walikuwepo.
Hawakuwa
Na Yesu anasema baada yake watatokea makristo wa nini?
wa uongo,
Kumbe hao wote waliinua mkono wa nini?
wa uongo.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nashangaa kumbe hawa Wakristo wa uongo. Maandiko yanasema watatokea na wametokea.
Sawa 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 sawa, ndugu ya mwalimu hapa.
Wewe mwasema shindano ikiingia unakata wewe vipi?
Anasema ni sawa vile umesema Wakristo wa uongo. Wewe hujamuelewa.
Wa uongo na manabii wa uongo, alafu tumalize kisha tuende Mada ya kesho, tutasema mada ya kesho. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimeshangaa na mwalimu ambaye amelipiwa nauli kuanzia Nairobi, tena kaleta kwa gari peke yake kuja kudhalilisha Uislamu hapa. Akasoma mwalimu, rejea kitabu cha Mathayo 22 na anakubali nimejibu swali lake, nashukuru. Twende mwalimu, sikia 24 24. Kiswahili jameni, uzuri ni unajua nini Mkalenjin huyu, shida ni Kiswahili.
Inasema kwa maana watatokea Makristo
Ndio. Nini? Makristo na Wakristo, je, ni sawa?
la
Wangapi ni Wakristo hapa? Wangapi ni Makristo? Makristo lugha ya Kiswahili ni wingi watakaokuja wakijiita ni Kristo. Hebu mwalimu rejelea vizuri, some vizuri ipate kueleweka, tumfundishe Kiswahili.
kwa maana watatokea Makristo wa uongo
Watatokea Makristo, si Wakristo wa uongo, Makristo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo.
Na ndio maana Western ukija leo unapata mtu anaitwa ati Yesu kule sehemu za Jehova Wanyonyi, wanakuja kwa jina la Yesu. Hawa ndio wanaitwa Makristo. Lakini Wakristo, je, Yesu anatambua Wakristo na Qur'ani anatambua Wakristo? Wagalatia mwalimu, tumalizie hiyo mwalimu Abubakari, ninakuheshimu sana, nadhani ya kwamba utarudia kutoa wakati mwingine.
Inasema na kama ninyi ni Wakristo,
Na kama nyinyi ni Wakristo, si Makristo, basi ndio
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
wasawa na ahadi. Kwa hivyo ukiwa Mkristo umeahidiwa nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.